Karibu Shining Star Heavenly Embassy, na nikukaribishe kwenye Renewed Mind Series. Ni series ambayo sana sana tunajifunza mambo mengi sana ambayo tunaweza tubadili historia za maisha yetu, tutengeneze fikra mpya, tuweze kuvishinda vikwazo, lakini pia kuja na kitu ambacho Mungu ataweza kutufanya tuwe watu wakuu na nyota hapa duniani. Sasa leo tunataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia. Leo tunaenda kuangalia kwamba usilale kwa mtu au kwa mtu yeyote ukiona ishara hizi sita. Usilale kwa mtu yeyote yule ukiona ishara hizi sita. Mungu anatuambia kwamba tuishi na binadamu kwa akili, lakini pia tuwe na hekima na akili kama ya nyoka. Maisha ya wanadamu wengi leo yameharibiwa. Kuna watu wengi kwa sababu ya kuamini baadhi ya watu leo wamekosa thamani, leo wamepoteza maisha, leo wamepoteza vitu vya muhimu kwenye maisha yao. Sasa kuna hekima ya maisha lazima uijue itakayokuongoza. Na leo tunaenda kuangalia ishara hizi sita. Hakikisha unaziona, unazichunguza, unakuwa tayari kujiepusha na kulala kwa watu au kukaa kwa watu ukiona haya. Cha kwanza, ukiona kwamba anapenda kusifia waganga, yule mtu ambaye unaenda kwake au umeenda kulala kwake au unaishi kwake, ukiona ni mtu ambaye anapenda sana kusifia waganga, huyo mtu ni mtu ambaye hakufai kabisa, kwa sababu moja kwa moja anakuconnect na roho chafu, lakini pia kuja kuharibu maisha yako. Lakini kitu cha pili, anapenda pombe na starehe. Mtu yeyote anayependa pombe na starehe, huyo si rafiki mzuri, si rafiki mwema, si mtu ambaye hata kushauri vitu vya maana. Zaidi ya utajikuta unaingia kwenye spending mentality, lakini pia utajikuta unapoteza thamani kwa kufanya vitu ambavyo vinakupotezea fursa. Lakini kitu cha tatu, unakuta ana tabia ya usagaji au ushoga. Mtu mwenye tabia ya usagaji au ushoga si mtu wa kuweka karibu na wewe. Kuna tabia ambazo utaweza kuziweka kwenye maisha, kuziiga au kuzichukua kwa watu au kwenye mazingira, lakini baadaye zitakukosti. Kwa hiyo hiyo tabia, ukiwa na rafiki wa hivyo, mweke mbali au usiishi naye, usimsogelee wala usiwe karibu naye. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Zaburi 1 kinakwambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, wala kupita katika njia ya wakosaji. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria ile huitafakari usiku na mchana. Mtu huyo atafananishwa kama mti uliopandwa karibu na chemichemi ya maji, unaozaa matunda kwa majira yake, na kila alifanyalo mtu huyo litafanikiwa. Lakini kitu cha nne ambacho kitakufanya mtu huyo umweke mbali na usikubali kwenda kulala kwake au kuishi kwake, ana tamaa za mwili au stori zake ni zina. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana tamaa za mwili, ina maana atakushawishi kwenye mambo yasiyofaa. Mtu yeyote mwenye tamaa za mwili, ina maana atakushauri kitu kisichofaa. Mtu yeyote mwenye tamaa za mwili, ina maana ataweza kukuongoza kwenye njia isiyofaa. Ndio maana huwa tunamsema, unasema kwamba nionyeshe rafiki yako, alafu nitakuonesha wewe ni nani, utakuwa nani na utafanya mambo gani hapa duniani. Kwa hiyo marafiki wako au watu unaowaweka karibu wana impact kubwa ya kukuweka kwenye mazingira chanya au kukuweka kwenye mazingira hasi. Kwa hiyo leo ukichagua ni wapi ukae, nani utembee naye, nani uishi kwake, nani ukae kwake, hiyo inaweza kukusaidia kwenye safari ya maisha yako. Lakini sababu ya sita ambayo nataka nikwambie kwamba mtu wa hivi ni ishara ya kwamba usilale kwake, wala mtu huyo usimweke karibu sana. Ni yule mtu ambaye anakutegemea wewe tu na hataki kujitoa hata kidogo. Ulishawahi kuona kwenye safari yako ya maisha kuna watu walikuja kwenye maisha yako ukawapa msaada, lakini hawataki kujihusisha wala kukusaidia hata kidogo. Ni watu ambao unapokuwa Umefanya kitu au hawajapata kile kitu wanachokihitaji kwako, wale wale ndo watakuwa wa kwanza kutangaza vibaya, wale wale ndo watakao kuwa wa kwanza kukuumiza, wale wale ndo watakuwa wa kwanza kukusema vibaya. Sasa safari ya maisha ya vile kihalisia utaweza kuvumilia, lakini hicho kitu kinauma, kinatesa, kinanyanyasa, kinahangaisha. Kwa kabla hayo yote kutokea, ni jambo la busara na hekima utambue maarifa zaidi mapema na ili uweze kuepuka na kitu kibaya. Sasa haya niliyokufundisha ina maana uweze kuyatumia ili yakusaidie. Kumbuka Mungu ametupa hekima, Mungu ametupa maarifa, lakini kwa kila mwanadamu yeyote aliyeumbwa duniani alipewa vitu vikuu vitatu kama zawadi. Alipewa mwili, alipewa akili, alipewa nafsi, lakini pia alipewa roho. Sasa ndani ya nafsi huwa kuna akili, kuna maamuzi na hisia. Kwa hiyo hivi vitu lazima uwe tayari kuvizingatia, kuvifanyia kazi ili maisha hapa duniani uweze kufanikiwa. Nataka nikwambie, ushindi, kibali, neema, deliverance unayoitafuta haipo tu kwenye kuwekewa mikono tu, bali pia ipo katika kujua maarifa sahihi. Ndio maana Mungu anasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Lakini pia maandiko anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa unapokuwa na maarifa, hakuna adui anaweza kushinda, hakuna mtu anayeweza kukufanyia ubaya, lakini pia hakuna chochote kinachoweza kukudhuru, hususan ukishajua maarifa. Nawapenda sana, nataka uendelee kufuatilia mafundisho yetu, lakini pia tuna vitabu, tuna course, tuna mafundisho, lakini pia na ushauri ambao utaweza kukusaidia. Je, ni mtu mwenye changamoto ya kimaisha? Je, ni mtu? So we love you, God bless you, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.